Kikosi maalum wilaya ya Ilala cha kuzuia ujambazi kikiwa kwenye harakati za kuwakamata watuhumiwa ambao walikuwa wamepanga njama za kufanya ujambazi eneo la Ukonga, na kikosi hicho kikiwa tayari kimekisha mkamata jambazi mmoja ambaye aliwaongoza mpaka eneo ambalo wenzake wapo kwenye njama hizo. Baada ya watuhumiwa kubaini wanafuatiliwa na karibu wanakamatwa na polisi, walianza kurusha risasi ovyo dhidi ya askari polisi, na polisi wakajihami. Na katika mazingira yale, mtuhumiwa aliyekuwa pia anawaongoza polisi kwenye kundi hilo alijaribu kutoroka chini ya ulinzi. Mtuhumiwa huyo alijulikana kwa jina la John Pasco Mpinga au maarufu kama Masai. Huyu inadaiwa kati ya mwaka 2014 na 15 alikuwa pia akituhumiwa na makosa kama haya ya unyang'anyi wa kutumia silaha, lakini kupatikana na silaha katika mkoa wa Arusha. Mtuhumiwa huyu John Mpinga maarufu kama Masai alijeruhiwa kwa risasi mguuni wakati akijaribu kutoroka baada ya kuwa amewaonyesha wenzake. Baadaye alikimbizwa hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini kwa bahati mbaya akapoteza maisha. Eneo la tukio ilipatikana bastola moja aina ya Browning caliber 99 mm yenye namba za usajili A72 4361, lakini registration namba za bunduki hiyo pia zikiwa ni namba 00 11 11 29 2, ambayo pia ilikutwa ikiwa na risasi kadhaa. Eneo la tukio yalipatikana pia maganda ya bastola matatu, lakini pia maganda mengine 8 ya bunduki aina ya AK47. Wahalifu ambao walikuwa kwenye njama hizi za kufanya tukio maeneo ya Ukonga wakiwa pamoja na huyu ambaye tayari alijeruhiwa kwa risasi mguuni na baadaye akapoteza maisha, na ikapatikana bastola ambayo nimeitaja, wanaendelea kusakwa kwa nguvu zote na watakamatwa na wataingizwa kwenye mifumo ya kisheria ili haki na matukio walioyatenda iweze kutendeka